Here, can I call Ibrahim Yongo? Ibrahim, are you here? Yes, tafadhali. Alafu baada yake atakuja Dr. Davji Atellah, KPMDU, Dr. Wesonga Uasu, Bwana Manyara, and then dada yetu Ruth Mumbi. So as you come, brother, now let's be very precise.
Shukran. Nachukua fursa hii kushukuru kila mmoja wetu ambaye amefika hapa. Kwa majina naitwa Ibrahim Yongo. Mimi ni kiongozi mashinani, chairman wa Mtindo wa Welfare Association, ikiwa ni sehemu ya kufanya biashara kule Makadara constituency. Yangu ni machache na ni observation ambayo nimekuwa nikifuatilia nikijaribu kuangalia jinsi tunavyoendelea na hizi harakati zetu, na tunafahamu vizuri mambo ilivyoenda mpaka pale tumefika. Tunatafuta way forward, lakini katika hii way forward pia tukiangalia kwa makini, sisi tunapigana tukijua target ni nini, na tunatafuta mbinu, ima mbinu iko na tunajua viongozi wetu wanajua end game ni nini. Kwa hivyo wengine wetu viongozi mashinani tunafuata viongozi wetu tukijua kwa kwamba wanatuelekeza katika mstari iliyo sawa, lakini sisi mashinani pia tukiwa kule tunaangalia zile ambazo zinaendelea katika nyanja za juu, lazima tufanye observation na tuangalie na tukosoe pungufu ile tuko nayo na tuzirekebishe sehemu ambayo kuna upungufu, na sisi tutoe maoni ni vipi zitaimarishwa. La kwanza, toka tumalize uchaguzi tunajua koti ilivyotufanyia ubakaji na tukakubali, lakini nafasi ilipopeanwa kwa wale viongozi ambao sasa wako mamlakani kuendesha nchi, ni dhahiri kuwa kwamba hii shughuli hawakujiandaa vizuri, na mpaka leo kwa kweli ukiangalia mazungumzo ya viongozi inaonyesha kuwa kwamba hawakujiandaa ama ujuzi na mbinu ujanja kuendesha taifa hamna. Kwa hivyo nafasi ipo bado ya kurekebisha mambo, lakini je, sisi kama option ambayo itakuwa ni fallback ya mwananchi, uongozi wetu kidogo upungufu iko wapi na itarekebishwa vipi? Mimi kwa mtazamo wangu nikijaribu kuangalia jinsi tunavyopigana vita kule hewani, hapa namaanisha kupitia vyombo vya habari, magazetini, redioni na hata kwenye televisheni. Kwa kweli kikosi chetu ina upungufu ya watu wa kurusha marasharasha. Kwa mfano, kwa kipindi cha siku mbili tatu, makamu wa rais amekuwa akitushambulia sana na anashambulia viongozi wetu wakuu. Imefika kiwango cha makamu wa rais anauliza taifa ama anaeleza taifa, yeye anazungumza kama makamu wa rais ambaye alichaguliwa, lakini hana muda ya kuzungumza na Raila Amolo Odinga, mpaka anatuuliza Raila Amolo Odinga ni nani, yeye anazungumza kama nani? Tumefika hapo. Je, ukijaribu kuangalia tajriba ya makamu wa rais na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, His Excellency, hapo kuna comparison kweli? Hakuna nafasi kama hiyo. Je, kwa nini ichukue kipindi cha wiki mzima Mheshimiwa Rais amekosewa heshima hapo? Sisi wanarasharasha wetu, nikisema marasharasha wetu namaanisha foot soldiers wetu wa kumatch Gachagua wako wapi? Viongozi wetu wako wapi wa kubishana na Gachagua? Kwa sababu kiwango cha Martha Karua na Mheshimiwa Raila Odinga si kiwango cha Gachagua. Na wakati mzee ataenda kurespond kwa Gachagua, inamaanisha tumeshusha hadhi ya mzee. So tunauliza, na mimi siko hapa kukosea watu heshima, isipokuwa kwa observation yangu ni kuwa our communication sector ama communication system iko na upungufu, na inatakiwa ikiwa leo Gachagua ama Ichung'wah atasimama aongee na aongee ujinga na upuuzi alivyoongea, jua lisitue kabla tujapata mtu wa kumjibu moja kwa moja. Hii ni observation ya kwanza. Kwa hivyo nikimalizia nukta hilo, ningetaka kuomba communication team ya Azimio, tafadhalini marisheni kikosi chenu. Na mimi nachukua fursa hii mama na kuuliza moja kwa moja, ningeomba nafasi katika hiyo sekta, mimi niwepo. Matches tuko na the best team, lakini there's always a chance for improvement.
Na tusidharauliane hapa, mzuri tusione kama amekosewa heshima, isipokuwa kuna nafasi na kuna haja ya kuimarisha hicho kikosi, ndio kusudi tukirishiwa kombora ni sisi tunarusha kombora, tusirishiwe kombora inafika wiki mzima kama hiyo ajenda ambayo tulirushiwa na ni uongo mtupu, sisi hatuja respond, inakuwa ni ukweli. Na sisi tunajua vizuri wale mabwana ni wazuri sana kwa kuweka propaganda. La mwisho nilisema nitakuwa kwa mfupi kwa kusema, tafadhali, tunajua vizuri vuguvugu ambayo inaendelea kwa saizi ama harakati ambayo inaendelea kwa saizi, tunajua inaweza fika kiwango ya kuwa kwamba watu warudie uchaguzi ama sisi tupewe serikali, lakini ndio tufikie hapo, ndio tufikie hapo. Je, tutakuwa tumemwandaa mwananchi kwa njia gani? Mwananchi ataandaliwa kwa njia gani? Kwa sababu kumbuka, wenye tunapinzana nao ni watu wajanja sana na ni wakora sana kwa propaganda na maandalizi ya mashinani. Tunavyozungumza saizi, chama cha Kenya Kwisha tayari wako na mikakati kupitia hii kofa zao ambao wanaita ni Hustler Funds. Nimekuambia mimi ni kiongozi mashinani, na kwenye sehemu mimi naongoza leo kuna watu wao, maagents wao wanakuja kutoka sehemu yangu ya soko na wanakuja na ajenda moja. Kunayo mbinu ambayo imeshazinduliwa upya ambayo inakuja kuhamasisha watu mashinani kwa kwamba kuna fedha katika hiyo hiyo coffers ya Hustler Fund, lakini sasa ina target vikundi ambazo ziko tayari, ziko registered, na tunajua vizuri vile vikundi ziko registered mashinani ama mtaani ziko kwa wingi sana. Sasa lengo lao ni kwenda kuimarisha zile vikundi, zinapewa nafasi na zinaelezewa, kila kikundi ifanye recruitment ya watu ijapo 50. Kisha kuna mapeni ambao watapewa moja kwa moja, wanaform kama sacco hivi, kisha wanapewa pesa pale ya wao kukopeshana wao kwa wao. Tayari hii ni mbinu janja ya kuingia na kukita mashinani, ambapo saa zile firimbi kitapulizwa tu hivi kwamba labda kuna uchaguzi nakuja, tayari wao watakuwa kuna maagents wao ambao kidogo ama kwa njia moja au nyingine wameimarishwa kikamilifu. Macheche.
Asante, asante sana Ibrahim. Lakini nawaomba mtu akipewa fursa aitumie vizuri na kwa ufupi, lakini asante sana ndugu Ibrahim kwa mawazo yako. Dr. Atela, Dr. Atela, Dr. Wesonga. As Dr. Wesonga is coming, ndugu Manyara awe tayari au Makajos. Alafu Ruth Mumbi.
Thank you very much. Is